Karibu mtazamaji wa TBC1 katika udondozi wa magazeti awamu ya kwanza, na magazeti yaliyonifikia studioni. Nianze na gazeti Habari Leo. Habari kubwa inasema ajali za treni, basi za ua 10, za jeruhi 63. Hii habari inasema nimeambiwa hapa kwa mujibu wa mshuhuda kuwa hii ajali isingetokea kama dereva wa basi hili angefuata sheria za usalama barabarani. Kwa undani zaidi ukurasa wa 8 gazeti Habari Leo. Magufuli ataka wala rushwa wafungwe. Mambo sasa ni bahati kubwa kuwa RPC da Tshishimbi ni gumzo. Habari ikiendelea ukurasa wa 32 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Mwananchi, mkemia mkuu kitanzini ahojiwa kwa siku mbili mfululizo na mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4. TANROADS yaendelea kubomoa nyumba zenye kinga ya mahakama. Lissu aachiwa baada ya kusota polisi siku mbili. Da yatisha kwa matusi Mwanza, wizi wa mitandaoni. Hilo ni gazeti Mwananchi. Nikiachana gazeti Mwananchi, gazeti Mtanzania lenyewe habari kubwa inasema Ndugai atoboa siri Maalim Seif kukwama. Habari ikiendelea ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania. Lissu akaa saa 72 mahabusu, aachiwa kwa dhamana, mawakili wamzuia kuzungumza. Rais Magufuli ataka wala rushwa wafungwe. Lakini hapa kuna habari picha ikionyesha mkutano ambapo Rais mstaafu Jakaya Kikwete akizungumza na Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo na Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki wakati wa mkutano wa jukwaa la viongozi wastaafu wa Afrika uliofanyika Afrika Kusini, pia akionekana Rais Benjamin Mkapa, rais mstaafu huyu. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasomeka anayelalamika rushwa bila kutaja wahusika kukiona. Rais Magufuli asema hakuna atakayebaki salama. Kanda maalum Dar es Salaam yatikisa. TACAIDS yakiri kuwepo dawa za kuvimbisha matiti wanaume. Habari ikiendelea ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Gazeti Tanzanite, bilionea adaiwa kugushi nyaraka za serikali. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4. Chadema yaamsha dude tena. Kiachana na gazeti hilo, kabla ya gazeti ya michezo, tuende na gazeti la serikali Daily News lenye habari kubwa inasema TAKUKURU yaamriwa kukamilisha kesi kwa kuongeza nguvu. Lakini nyingine, mifumo ya kielektroniki na matangazo yaongeza mapato ya Ngorongoro mpaka bilioni 100. Hapa kukiwa kuna habari picha ikionyesha ajali ya gari lililogonga treni jana kule mkoani Morogoro. Lakini habari nyingine ikisomeka viongozi wa zamani walaumu umimi kuchangia machafuko yasiyoisha barani Afrika. Lakini habari nyingine inasema watu 10 wafa kwa ajali barabarani. Sasa tuangazie kurasa za michezo na burudani, lakini tukianza kwanza na magazeti ya michezo na burudani. Gazeti la Bingwa lenyewe habari kubwa ikisomeka Tshishimbi ahakikishia Yanga ubingwa, amaliza kiu ya miaka 3, Niyonzima amwagia sifa kede kede. Lakini nyingine inasema Simba kukatwa ngao, sijui atapona nani. Kurasa ya nyuma gazeti hili, mambo hadharani, makundi ligi ya mabingwa 2017-18, hayo hapa, Sanchez kuiva Liverpool. Nikiachana na gazeti Bingwa, gazeti Champion lenyewe habari kubwa inasema Niyonzima ampigia saluti Tshishimbi, asema ni bonge la mchezaji, lakini Omog Yanga wamelamba dume. Kikuku cha Tshishimbi cha zua gumzo. TFF Simba rudisheni ngao ya jamii ofisini kwetu. Lwandamina akatiwa tiketi feki ya ndege. Kurasa ya nyuma gazeti la Champion, Ronaldo mchezaji bora UEFA. Makundi ligi ya bingwa yapangwa. Dharau Mayweather ni tabeti bilioni 11 kabla ya kupanda ulingoni. Coutinho kulazimisha kuondoka Liverpool. Kwa namna hiyo basi ni kuacha magazeti haya mawili, baadaye nitakusomea kwa undani udondozi wa habari za michezo katika magazeti mengine.